Ndio jimbo letu la Nakuru ambayo imeshika kaunti karibu 14 katika nchi ya taifa la Kenya, na mimi nimefurahi kuwa hapa nikiwa Nakuru, niko nyumbani, na mnajua pia mimi watu wa Nakuru, ingawa bibi yangu alizaliwa huko Nyeri, lakini wanaishi hapa kwa hapa Gilgil, so mimi nimeoa hapa, nikiwa hapa niko kwa kaunti ya Milos pia. Kwa hivyo nimekuja kuzindua kazi hii.
Ningependa nisome habari yangu kwa Kiingereza kidogo, alafu nitaeleza kidogo kwa Kiswahili. Distinguished guests, esteemed colleagues, ladies and gentlemen, I'm honored to be here in Nakuru today as we launch the National Mobile Registration Outreach Program, a significant step towards ensuring that every citizen has access to essential identity services. Today's event is not only about launching this vital program, but also about reaffirming the government's commitment to reviewing and eliminating prohibitive practices in the issuance of identity cards. We recognize that certain barriers have persisted even since before independence, and our mission is to address these challenges so that every Kenyan can enjoy their right to documentation without unnecessary hurdles. As part of the government's commitment to inclusivity and fairness, His Excellency the President recently directed us to discontinue levying fees for initial registration of identity cards. In line with this directive, yesterday I issued a Gazette notice amending the Gazette Notice number 15495/2023, reviewing the charges of registration of persons. This is a crucial step in ensuring that every Kenyan has access to essential services. Mnajua Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alipokuwa huko Nairobi alitangaza kwamba wale wanakuja mara ya kwanza kuchukua IDs lazima wafanye bure, kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300. Na kwa hiyo directive ya rais, kwa habari ya rais vile alitangazia Wakenya hivi jana, nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure, haiwezi chukuliwa kwa kulipa chochote. Na vile nimefika hapa asubuhi, nimepitia ile registration desk ambao tuko na watu na wengi wao walikuwa wanafunzi hivi majuzi, ambao ni karibu 200 tayari wako hapa na wako tayari kuchukua IDs. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wamepata bure. Nimemuuliza kijana moja pale anaitwa Ignatius, kwa nini alichelewa kuchukua ID? Akaniambia kwamba angeweza kupata hiyo pesa shilingi 300, ilikuwa ni ngumu, na kwa miaka 3 iliyopita hakuweza kuchukua ID ingawa alikuwa anataka ID hiyo.